Hao big boy wako Master Mfaume. Leo tutakuwa na mshiriki wa mashindano ya kimataifa. Ni nani?
Kwa jina naitwa Musa Saidi Masudi, ni mmoja kati ya wanamichezo walioshiriki mashindano ya kimataifa ambao yalifanyika hapa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa.
Mashindano kwa upande wako yalikuwaje?
Mashindano kiupande wangu yalikuwa mazuri, nilishiriki vizuri. Matokeo hayakuwa mabaya sana, lakini ijapokuwa hayakwenda kama jinsi nilivyokuwa nimefikiria katika ndoto zangu, kwa sababu ndoto zangu haikuwa nipate matokeo yale.
Okay, labda una muda gani wewe katika mazoezi na ulijiandaa vipi mpaka usikubaliane na matokeo ambayo umeyapata?
Muda niliochukua katika maandalizi ni kama, yani kwa mazoezi kabisa niseme kwamba mimi na miezi 7, lakini katika miezi 7 hiyo imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kutokana na muda wa shughuli zangu ninazofanya mimi, na maana kuwepo napatikana weekend weekend. Kwa hiyo katika hizo miezi 7 naweza kujumlisha labda kwa mitatu au minne tuseme.
Huo muda unaozungumzia ni muda wa maandalizi ya mashindano ama ni muda wa mafunzo?
Huo ni muda wa mafunzo.
Mwalimu wako alikuandaaje na mashindano?
Maandalizi yalikuwa mazuri, namshukuru mwalimu wangu aliniandaa vizuri na alinipa mfumo mzima wa mashindano. Kwa hiyo kwa hilo niseme namshukuru.
Ulipata zawadi ya cheti, zawadi ambayo kuna ambao pia walishiriki na ni wazoefu katika kushiriki na hawakupata chochote. Vipi unashindwa kukubaliana na matokeo kwamba ni mazuri kwako? Kwa nini isiwe ni sehemu ya furaha na faraja?
Matokeo kiukweli matokeo yalikuwa ni mazuri, japokuwa tu ndio kwamba ilitokea tu kwamba iwe vile, lakini kwa sababu pale katika mashindano tulikuwepo ni watu wengi, afu tulikutana ni kimataifa kama jinsi mashindano yalivyokuwa. Kwa hiyo pale kulikuwepo na watu ambao walikuwepo na muda mwingi katika mchezo ule pale. Kwa hiyo iliniwia mimi kuwa vigumu sana kupata medali kutokana na muda ambao nilikuwepo nimetumia, afu na wale vikongwe ambao nilikuwepo nimeshirikiana nao katika mashindano. Ila niseme tu kwamba kwa hivi nilivyovivuna nashukuru Mungu, na niahidi tu kwamba namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie na niongoze ili mwakani niweze kukivuna zaidi ya hichi nilichokivuna sasa hivi.
Ulikutana na watu wazoefu katika mashindano na wewe ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Je, unaamini kwamba umeweza kupata uzoefu katika mashindano haya?
Ya, kiukweli mashindano haya yamenipa confidence kwa sababu nimeona kwamba kuna watu walikuwepo ni wazoefu katika mchezo huu, lakini vile vile mimi nimeonekana kwamba nimewazidi kwa sababu hawakuondoka na kile ambacho nilichoondoka nacho. Haijalishi ule muda ambao walikuwepo nao wale na muda wangu mimi. Mimi ninachoamini kwamba ni juhudi tu na kujiamini kiukweli.
Kuna mashabiki wengi ambao wanakufuatilia. Unawaambia nini mashabiki wako, wapenzi wa mchezo na watu wengine kwa ujumla?
Mimi nawaambia tu kwamba mashabiki zangu au wafuatiliaji katika chaneli yetu waendelee kutufuatilia na waendelee kufuatilia huu mchezo pia. Mwakani na uwezo wa kutoka na ushindi au naweza kuondoka zaidi hata na medali hata moja au mbili, kwa sababu mashindano yapo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba muendelee kutufuatilia katika chaneli yetu, msisahau kushare, kusubscribe na kila ya chochote kile kinachotakiwa kufanya katika chaneli yetu itakiwa ukifanye.
Hadi kufikia hapa sina la ziada. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru Shaolin Temple Tanzania, wanaendelea kutung'arisha. Kumbuka, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Together forever.